Na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Maana wewe Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa. Kama sivyo mimi ningalikutolea
sadaka yangu kwako, Ee Mungu,
ni moyo mnyofu
na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha.
Nasikia Yesu unaniita kwa mlio wa neema yako. Nawezaje bado kusita kwako kufuata mwaliko? Yesu
ataka nikupende, nifumbue wako moyo, jificha ndani yako Yesu, nionje tamu
Yesu.
Yesu ataka nikupende, nifumbue wako moyo, jificha ndani yako Yesu, nionje tamu
hayo.
Kaburi hili umuweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu dada yetu Agnes Mwende ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi ndugu zangu, ni wakati wa kukaribisha mwili.
Pate vijana kidogo tusaidie. Vijana wa nguvu kidogo, tafadhali tuinue. Kwaya, naomba wimbo chini, usishike handle ya winch. Toa hiyo chini. Ndio hivi muweze kupokea.
Nawe Bwana
Tuna confirm. Pole pole basi. Pole pole kwa sababu nafasi kidogo. Njooni huku, njooni huku nafasi. Njooni huku. Pole pole. Pole pole. Stand, stand. Wengine wangesimama kule kidogo. Wengine wasimame huko. Wachache. Yes. Yes. Pole pole. Shika chini, usishike handle. Pole pole. Pole pole. Taratibu. Huko. Inueni. Inueni, inueni kidogo. Inueni. Inueni. Mbao zikutwe. Na pande hiyo nyingine huko.
Mabadiliko mioyoni mwenu kwa kulia na kuomboleza, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Uko sawa?
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Tulieni, tulieni tumsikize control ambaye atateremsha mwili. Haya. Mwenyewe anasema uko sawa.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Mpeni nafasi controller mwenyewe jamaa.
Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Taratibu. Taratibu. Taratibu sana.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Taratibu tu baba.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Taratibu. Usigongeshwe chini, tafuta tu ya cheki.
Kusanyeni na Kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana,
Nirudieni
mimi kwa mioyo yenu yote.
Asanteni sana.
Wafu watawakimbia, nikaribia, nami nitawakaribia, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Lakini
Familia imekaa hapa sasa.
Asema Bwana,
Pole pole, pole pole.
Hata sasa asema Bwana, mimi kwa mioyo yenu yote. Hata uzima kadhalika mwanzi uliopondeka kamwe hata
Meza, basi.
Haya, tumsikize padre tafadhali.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Tuombe ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya dada yetu Agnes Mwende aliyofariki. Bwana, tunakuomba he Bwana, nakuomba utusikie. He Bwana, umsamehe kwa wema dhambi zake zote, upokee kazi zake njema, tunakuomba ye Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha dada yetu Agnes. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa, tunakuomba e Bwana. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu, tunakuomba ye Bwana. Tuombe. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao, tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu dada yetu Agnes Mwende kutoka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu dada yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo. Agnes, katika maji ubatizo, Mungu akamilishe ndani mwako alichoanzisha katika ubatizo. Mwili wako umekuwa hekalu la Mungu, tunamuomba akupe furaha ya milele. Tusemeni wote amina. Agnes, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana siku ya mwisho atakufufua. Itikeni wote amina.
Amen.
Wazazi,
Hapa kidogo. Hapa mbele.
Kwaya. Ile wimbo huo huo. Pole. Pole. Ndugu Sheni mchanga dada, wazazi, wajomba, close family. Yes.
Haya. Rusheni, rusheni, rusheni jamani. Tunaangalia hali ya anga. Tunaangalia ukirusha picha, ukirusha picha mwenzako. Ukirusha picha mwenzako.
Wewe twende kule kwa vile kule.
Ukirusha picha mwenzako, yes. Tunaangalia hali ya anga.
Elisha, zina kamba bwana.
Eh?
Thank you, thank you.
Zina kamba.
Thank you.
Elisha, kuna kamba.
Thank you.
Niko nayo hapa.
Nakuuliza wewe.
Kuna jamaa kuna
Bayo. Yes. Asanteni.
Si nzito zile, hata wile wakishuka hapo ndani.
Asanteni kwaya. Thank you, thank you, thank you.
Bwana hawe nanyi.
Amen.
Tuombe. Ee Mungu, sifa zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu,